Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na kama ni mara ya kwanza kabisa kupitia YouTube channel yetu ya Michezo Online TV, nikukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno yaliyoko chini ya video yaliyoandikwa subscribe, ya subscribe ili uweze kujihakikishia kupata update na taarifa za michezo kwa haraka zaidi, na pia usisahau ku turn on notification ili tunapoweka habari zetu basi utaweza kupata ujumbe wa notification ya kuwa tumekuletea update mpya kuhusu michezo. Sasa mwanafamilia, naweza kusema kwamba Tanzania huenda ni nchi ambayo barani Afrika ilopata bahati kubwa sana katika nyanja mbalimbali, hususan katika engo ya michezo. Na naweza kusema hivyo kwa nini naweza kusema hivyo? Ni kwamba kama tunavyofahamu kuna mkutano mkubwa ambao umefanyika huko duniani kukihusisha vilabu na kwa ujumla kuhusiana na maendeleo ya vilabu vya mpira. Na barani Afrika tumebahatika kupitia mtu ambaye kaiwakilisha, naweza kusema kwamba Tanzania si mwingine, namzungumzia Engineer Hersi akitokea katika klabu ya Young Africans. Amehusika katika masuala mazima ya kutoa maoni katika mkutano huo mkubwa, na pia ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa katika mkutano huo. Hajaenda tu kwamba kujiamlia, bali amealikwa na chama hicho ambacho kinahusisha mpira kinafahamika ECA, yani kirefu chake naweza kukutajia ni kama European Club Association, chama ambacho kinahusisha vilabu vya Ulaya. Lakini kwa Tanzania tumebahatika kupata mtu kama Engineer Hersi kwenda kutuwakilisha na kututolea maoni yetu kuhusiana na football letu la Afrika. Yani alivyoenda kule amekuwa kama amerepresent Africa, si Tanzania tu, amerepresent kama Afrika, hususan maendeleo ya mpira barani Afrika, hususan katika engo ya vilabu. Na moja ya matukio makubwa sana ambayo naweza kusema kwamba watu wanaweza kachukulia ni rahisi, lakini ni ya ukubwa wake, ni pamoja na mtu kama Engineer Hersi kukutana na watu wakubwa hususan katika mkutano huo. Na miongoni mwa watu ambao amekutana nao ni pamoja na mtu anafahamika kama Daniel Levy, au huyu ni mwenyekiti wa klabu ya Tottenham Hotspur ambaye ni mtu mkubwa sana katika klabu hiyo ya Tottenham Hotspur, na wamekutana na Engineer Hersi kubadilishana moja mawili matatu, na naweza kusema kwamba kitu hiki ni kitu kikubwa sana hususan katika football letu kwa Tanzania, kwa kupata mtetezi wa football mtu kama Engineer Hersi kwenda kulipambania huko duniani. Naweza kusema kwamba tukipata viongozi zaidi ya watatu kama hawa, naweza kusema kwamba.